Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu, umekuwa pamoja na sisi hata sasa, bado uko pamoja na sisi.
Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, tunakutukuza, tunakubariki.
Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya haki na uweza wako.
Asante kwa kipindi cha maombi asubuhi kuanza na sisi.
Asante kwa ajili ya mamlaka. Asante kwa ajili ya kipindi chote cha siku.
Asante kwa kipindi cha kusifu na kuabudu.
Tumekusifu, tumekuabudu.
Asante kwa kipindi ambacho umetufungua. Asante kwa kipindi cha uponyaji.
Baba, asante kwa ajili ya neno la maombi.
Asante kwa kipindi cha mafunuo na unabii.
Oh, tuseme nini Bwana?
Asante kwa kipindi cha kalama ya hekima na maarifa.
Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza katika jina la Yesu.
Ni nani kama wewe Bwana Mungu Mfalme?
Hata sasa tunasema asante kwa kipindi cha neno ambacho kiko mbele yetu, ambacho unamtumia mtumishi wako kunena sawa na mapenzi yako.
Unastahili Bwana, unastahili. Tukuzwe Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza.
Tunaliinua jina lako, tunakuhimidi Bwana. Ee Mtakatifu wa Israeli, asante kwa ajili ya uweza wako Bwana.
Asante kwa sababu hata sasa tunasema ni wewe, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe uliyetupigania, na ni wewe mfalme wa amani uliyetufanikisha katika eneo hili, na ni wewe utakayetufanikisha katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya mamlaka yako Bwana. Tuseme nini juu ya hayo Mfalme?
Asante kwa sababu maelfu elfu utawaleta.
Tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya mwana kondoo. Tusika Mungu Mfalme, jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumepita vema katika mlango wa mwezi wa 9. Haleluya.
Amen.
Kila ambacho Bwana ametangulia kusema hakika tunakiona. Haleluya.
Amen.
Maana Bwana hunena kwa manabii wake, hunena kwa watumishi wake. Ukiwa katika uwepo wa Mungu utasikia sauti ya Mungu kile anachokuagiza kufanya. Haleluya.
Amen.
Ni kipindi sana cha neno kinachoendelea. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Andaa sadaka yako ya shukurani. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukurani ambayo naitoa kwa ajili ya siku ya leo. Lango la mwezi wa 9, Jumapili ya kwanza mwezi wa 9. Hivi ambavyo vimefanyika hapa ni vitu vikubwa sana.
Amen.
Kama ungelikuwa na macho kaona, hakika yake usingeacha hata sekunde moja bila kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, andaa sadaka yako, mwambie Mungu, sadaka yangu niliyokuja nayo siku ya leo ni shukurani yako mbele za Bwana kwa kupita kwenye lango hili la mwezi wa 9, msimu mpya wa mwezi wa 9. Kwa hiyo sadaka yako, nena na ile sadaka yako, iombee ile sadaka yako. Tamani Mungu anataka akutendee nini kwenye hiyo sadaka yako ya mlango wako wa mwezi wa 9. Haleluya. Sababu ndio ufunguo. Kumbuka wengine wa ufalme wa giza huwa wanatoa sadaka juu ya familia kila baada ya miezi, kila baada ya mwezi, ama kila baada ya mwaka. Kwa hiyo wewe toa sadaka yako mbele za Mungu, ile sadaka yako inakuwa na nguvu, inakuwa yenye harufu ya kupendeza. Hata kama ule uovu ukiinuka, kama ulikuwa umepewa sadaka zile za wanyama, sadaka yako inaendelea kunena, itafisha ile nguvu za ile miungu, ama itafisha ile nguvu za zile sadaka za uovu. Sadaka ina nguvu, sadaka inanena, sadaka inaongea, sadaka inamtoa mtu kwenye mauti, sadaka inamwepushia mtu na mauti, sadaka inamwepushia mtu na mabaya. Haleluya.
Amen.
Tunakumbuka sisi kwa wale ambao ni wageni, tunawakaribisha sana. Katika hema hii huwa tunatembea na wingu la sadaka ya shukrani mbele za Bwana kila baada ya miezi miwili, watatu tunashukuru. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tulikuwa na shukrani mbele za Bwana, mwezi wa tatu tulikuwa na shukrani, wa sita tulikuwa na shukrani, mwezi wa 9 tuko na shukrani. Haya si maagizo kama wachungaji tumeyapanga, hapana. Ni agizo kutoka kwa Bwana. Kila baada ya miezi mitatu hemani mwa Bwana lazima tumpazie Mungu sauti za midomo yetu kwa kumshukuru na matoleo yetu. Huu ni mwaka wa pili na tumemwona Mungu sana katika hizo sadaka, na tumeona Mungu akitupeleka katika viwango vingine. Kwa hiyo leo tunasema tunatoa sadaka ya shukrani kwa kuwa ufunuo uliokuja kutoka mbele za Mungu. Unaweza ukasema labda nilikuwa nishaandaa sadaka tu. Hiyo hiyo ibadilishe kwa sadaka nini? Ya shukrani. Nenda vile wingu la Roho Mtakatifu unapotaka uende. Usiende vile ambavyo ulikuwa umepangilia kwenda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 17 tutakuwa na shukrani zetu mbele za Bwana kwa kadiri Mungu alivyokubariki, kwa kadiri ambavyo Mungu amekusemesha kutoa. Kwa sababu tunasema utoaji unahusishwa na Roho Mtakatifu. Vile Mungu atakapokuambia toa, Toa, na kile kiwango atakachokuambia utoe, toa hicho hicho. Ndicho kinachoenda kubadilisha hatima yako, ndicho kinachoenda kubadilisha mfumo wa maisha yako, kwa sababu nimemwona Mungu katika matoleo na nimemwona Mungu katika kumsikiliza Mungu kwamba nitoe kwa namna gani au kiwango gani nitoe, na kile anachokwambia kutoa ndio ukombozi wako. Mfano, tumetoka wengine kwenye familia, unakuta kila baada ya miezi mitatu au mwaka ile familia lazima itoe kafara ya ng'ombe wawili au ng'ombe watatu. Sasa wewe leo umeokoka, kile kipimo cha wale ng'ombe, ile ni kafara iliyonona kwa Ibilisi. Je, ili kupiga ile nguvu ya ile kafara inaonena mabaya juu yako wewe, umetoka, lakini ile kafara uliunganishwa nayo na ulikabidhiwa kule na inaendelea kukutaja jina. Utaendelea kupambana, umeokoka, unapambana, unaokoka, unapambana, lakini kiwango cha kutoka pale inategemea na kiwango cha sadaka yako mbele za Mungu, ambayo ile sadaka unayoitoa mbele ya Mungu ndio inaenda kupiga ule udhaifu wa ile sadaka. Sababu kama ile sadaka iliyotolewa ina uzito wa kilo 500, wewe bado uko kilo 50. Mungu atakulinda, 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 ila kutoka moja kwa moja unahitaji sadaka yenye harufu nzuri ya kupendeza. Na ndio maana Nuhu baada ya kutoka kwenye madhabahu, kwenye ile gharika, alimtolea Mungu sadaka. Na ile sadaka ya Mungu ambayo alitoa Nuhu ndio iliyobadilisha hali ya nini? Ya laana kuwa nini? Baraka. Kwa hiyo zile laana ambazo tumetolewa sadaka kwenye miungu, tunapotoa sadaka sasa kwa Mungu aliye Jehova, kwa Mungu aliye hai, sadaka zetu zinabadilisha yale matamko mabaya, tunaenda viwango vingine. Kwa hiyo jiandae tarehe 17, mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, karibisha watu wengine. Tunasema tuna sadaka shukrani mbele za Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Zaburi 100 imeeleza hivyo vitu. Kama ni msomaji wa Biblia unaelewa kwamba ingieni nyumbani mwa Bwana kwa kushukuru, sio mikono mitupu, mnakuwa na kitu cha kumshukuru Mungu. Asante, ulitupa tukavileta kwako. Ndio unafungua mlango wa wewe kubarikiwa na unaweka ukuta wa Mungu kukuzingira kila unapokwenda, sababu ile sadaka inakuwa inaongea, ile sadaka inakuwa inapiga kelele. Ndio maana siri ya Habili, amekufa lakini sadaka yake inafanya nini? Inanena. Kama ushawahi kusoma Biblia ukaelewa. Kwa sababu ile sadaka unayoitoa itazungumza mpaka kwa wajukuu zako, itawatoa kule waliko. Nishawahi kutoa mfano wa mwanangu, kipindi ambako baba zake walimchukua, hawakutaka kukaa na mimi tena. Nilimuuliza Bwana, mbona imekuwa uzito hili hali nimezaa mimi? Mungu akaniambia sadaka. Nikamwambia sasa kama ni sadaka, natumia damu ya Yesu kupiga ile sadaka. Akaniambia ni sawa, lakini nenda mbele zangu kwa sadaka pia, mtoe kule. Nikamuuliza Mungu, natoa sadaka kiasi gani? Sababu kama Mungu amekuletea ujumbe kama huo, lazima ukae kwenye nafasi vizuri, ili ile nafasi kusaidie kutoka. Na akaniambia toa shilingi 50,000 ndio ukombozi wake. Nilitoa. Siku hiyo hiyo nilipoachilia sadaka madhabahuni kwa Bwana, ndio siku hiyo hiyo mwanangu akili yake ikamrudi, akatoroka kutoka kule kwa baba zake, akaanza kutafuta nyumbani kwetu. Ndio mwanzo kukaa na mwanangu mpaka hivi leo hajarudi kwangu. Ni nini? Sadaka. Na hapo kabla Mungu hajaingilia kati kwa swala la sadaka, haikuwa kitu rahisi. Ndio kuna ugomvi, kuchukiana pande zote mbili, wazazi kwa wazazi wanagombana kisa eti mtoto, alafu mamake ndo anamtaka mtoto, watu wengine wanagombana. Haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo nimemwona Mungu katika sadaka. Waalike watu, waambie watu, tarehe 17 tuna sadaka zetu mbele za Bwana, tuna shukrani zetu mbele za Bwana. Tunaingia kama watu tuliobarikiwa, tunaingia mbele za Bwana kama watu tuliopewa uhai, tunaingia mbele za Bwana kama watu tuliopiganiwa na kushindiwa. Tunaingia mbele za Bwana kwa sababu si akili zetu, si matendo yetu tujisifu, ni Mungu tu peke yake. Haleluya! Kwa hiyo twende mbele za Bwana kwa shukurani. Iandae hiyo shukurani yako, endelea kuiombea tena na tena.
Na hiyo shukurani yako unayoiandaa mbele za Bwana, sema nayo sana, hata ikawaokoe ndugu zako, ikawakomboe ndugu zako. Kama wao wanatoa sadaka kwenye miungu ya giza, wanatoa sadaka kwenye miungu ya ukoo, watolee sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu, hii ni sadaka yangu, ndugu yangu, ndugu zangu wakujue wewe, waijue neema yako, wakaokolewa kule waliko, hata kama walikuwa ni waganga wa kienyeji. Vile tunavyoomba na sadaka zetu, ipo siku usiozani na usioijua atachoma kilinge chake na mtafuta Yesu. Ndivyo wengine tulivyookoa ndugu zetu kwa kutumia matendo na ile imani, Mungu akaingilia kati. Kwa hiyo nena na sadaka yako, iandae, omba, omba, omba mpaka mwisho wa siku. Chochote ambacho Mungu atakachokwambia kutoa, na iweze kawa isiwe fedha, ukatoa hata mchele, ukatoa unga, chochote kile, kwa sababu vivi vingine vinavyokuja na sisi huwa tunaachilia kwa wale watu wengine ambao wasiojiweza, au tunaviachilia kwa watoto yatima, kwa sababu ni sadaka ya shukurani mbele za Bwana. Hatubaki nazo kama makuhani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akuongoze sawa sawa kukaa kwenye maombi, kwenye uwepo wake.
Amen.
Omba juu ya hivyo vitu. Nisitumie muda mwingi, ni wakati wetu wa neno. Karibu Mchungaji Beatus. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama pale ulipo, mshangilie Roho Mtakatifu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi, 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 makofi. Roho Mtakatifu, karibu tena na tena. Wewe ndiye mgeni wetu rasmi, tunakushangilia, tunakufurahia. Karibu na uweza na mamlaka na nguvu zako. Karibu na utawala na miliki yako yote. Jieneze, mimi nikujue wewe uonekane kujuu. Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wa malaika mahali hapa. Asante kwa maana utakuwa pamoja nasi kutumia kinywa changu ipasavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nina furaha kukuona uko tena nyumbani mwa Bwana, na huu ni wakati mwingine tena. Ninaomba andaa daftari lako, andaa peni yako vizuri. Ni vizuri kuwa na reference za maandiko. Haleluya! Hizi zama ni zama za uovu, ni zama za udanganyifu. Tunahitaji kujifunza kwa dhati maneno yasiyohoshiwa. Haleluya!
Amen.
Nakumbuka Jumapili iliyopita tulijifundisha kuhusu Roho Mtakatifu, ndio ilikuwa mada yetu. Amina. Ulikuwa utangulizi uungu wa Roho Mtakatifu. Tukaangalia utendaji wa Roho Mtakatifu katika sifa ya uungu wake. Kumbe tukagundua kwamba kuna utendaji wa Roho Mtakatifu katika sifa ya uungu wake. Tukaona ya kwamba Roho Mtakatifu alihusika katika kuumba. Amina. Kuumba mbingu na nchi. Pia Roho Mtakatifu alihusika katika kukemea na kuhukumu pia. Tukaona Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya mtu aache dhambi, ajue mambo ya haki, hukumu na dhambi. Tukaona Roho Mtakatifu ndiye anayehusika mtu kuja kwa Kristo, yaani kuzaliwa mara ya pili. Kadhalika tukaona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu. Amina, upya. Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu upya. Ilikuwa ni pointi ya tano, tukaishia pointi ya sita inayosema ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mwamini. Tukaona maandiko kadha wa kadha, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 16, tukaona Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19, tukaona Warumi 8 mstari wa 11. Amen.
Amen.
Tukaona Yohana 14 mstari ule wa 16 mpaka 17. Sasa leo tunasogea kidogo. Haleluya.
Amina.
Sema leo tunasogea.
Leo tunasogea.
Rudia tena, sema leo tunasogea.
Leo tunasogea.
Aha. Sasa maandiko yanasema huwezi ukatia kiriba ukatia mafuta kwenye kiriba kikuukuu. Amina.
Amen.
Mafuta mapya huwezi ukatia kwenye kiriba kinini?
Kuku.
Kikuukuu. Nikapata ujumbe mwingine tena. Shikilia kwenye namba 6 ndipo tulipoishia. Sasa ili kubadilisha mtazamo wa chombo ulicho nacho, wa chombo nilicho nacho, tunahitaji kufanya matengenezo. Sema matengenezo.
Matengenezo.
Rudia tena, sema matengenezo.
Matengenezo.
Mara ya tatu sema matengenezo.
Matengenezo.
Haleluya.
Amen.
Sasa kumbe kuna uaminifu na ukosefu wa uaminifu uko ndani ya wanadamu. Uaminifu na ukosefu wa uaminifu uko ndani ya nani? Ndani ya wanadamu. Uaminifu na ukosefu wa uaminifu. Uaminifu ni nini? Na ukosefu wa uaminifu ni nini? Uaminifu ni ile hali ya kuaminika. Amina. Kuaminika. Jicho lako likisimama bila kupindapinda, akili zako zikisimama bila kuyumbishwa yumbishwa, na maabudu yako yakijua ya kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Sasa kuna watu ambao ni wajinga, watu ambao wanatakiwa wapewe maelekezo. Kivipi? Hata mimi nyakati zile nilikuwa nashindana na wahubiri kadha wa kadha na waamini kadha wa kadha. Kivipi nilikuwa nashindana nao? Kumbe sikujua wakati nashindana na wahubiri kadha wa kadha na waamini kadha wa kadha, nilikuwa napingana na kazi ya Mungu. Sema kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Rudia tena, sema kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Kumbe kushindana na baadhi ya vitu ni kushindana na kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nachukulia mambo kimwili, nilikuwa nashindana kimwili. Nikiona mtu ambaye haendi sawasawa na sheria ya Kristo na kuwa mkali juu ya jambo hili bila kuwa na hekima ya nani? Ya Mungu. Kuna mahubiri ya aina nyingi sasa hivi. Angalia namna unavyoyachukulia, angalia namna unavyoyapokea. Inawezekana kupokea kwako ukafarakanishana na nani? Na Mungu. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Paulo. Naomba nisomee, mwenye sauti ya nguvu, mwenye sauti ya kutisha. Kama hatoweza nitasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Matendo ya Mitume 9 na ule mstari wa 3 mpaka wa 6 unasemaje? Matendo ya Mitume 9 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naomba mtu aliyopata anisomee. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Inasema katika jina la Yesu, hata alipokuwa akisafiri,
Ndiyo. Anasema hata alipokuwa akisafiri,
ikawa anakaribia Dameski,
ikawa anakaribia Dameski,
ghafla ikamwangaza kote kote nuru
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni,
kutoka mbinguni. Akaanguka chini,
akaanguka chini,
akasikia sauti
akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli,
ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
mbona waniuzi?
Akasema, u nani wewe
Akasema, u nani wewe Bwana?
Bwana? Naye akasema,
Naye akasema,
mimi ndimi Yesu
mimi ndimi Yesu
unayeniudhi wewe.
unayeniuzi wewe.
Lakini simama,
Lakini simama,
uingie mjini, nawe utaambiwa
ingia mjini, nawe utaambiwa
yakupasayo kutenda.
ya kupasayo kutenda. Amen. Hizi ni habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni adui ya Wakristo. Amen. Sauli alikuwa akiwachinja, akiwashurutisha, Kumbe hakujua wakati anawashurutisha watu kwa sababu ya dini yake aliyokuwa akiamini, kwa sababu ya dhehebu lake aliyokuwa akiamini. Kumbe alikuwa anamuuzi Kristo. Kumbe alikuwa anafarakana na nani? Na Mungu. Kuna vitu ambavyo vinafarakana na Mungu wewe hujui. Ndiposa katika ujumbe ule wa uungu wa Roho Mtakatifu Mungu akaniambia ili shauri libadilike, inatakiwa usafishe kwanza kile chombo ili kiwe kisafi, ndipo ujaze mafuta mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akasema unaniuzi. Akauliza wewe ni nani? Kumbuka kwamba sauti ilikuwa ikitoka mbinguni. Yule mtu akajitambulisha kwamba mimi ni Yesu unayeniuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina.
Makofi kwa Bwana Yesu. Alikuwa akiwashurutisha watu wa Mungu, si kwamba alikuwa hana habari za Mungu. Wakati mwingine tunapokea mapokeo ya kuharibikiwa, ya kujifarakanisha na Mungu. Unaingia kwenye anga ambazo hujaruhusiwa kuingia. Haleluya!
Amen.
Unaanza kulaumu vitu ambavyo havijaruhusiwa kulaumiwa. Kila mtu kwenye utumishi ana anga lake. Sema anga.
Anga.
Rudia tena, sema anga.
Anga.
Kwa hiyo namna unavyoenda, yeye ana assignment na Mungu wake. Kuna mtu amepewa maelekezo na Mungu, fanya hivi. Watu wengi tumesimama kama majaji. Ndipo tunaona mfano huu wa Sauli, anaambiwa na Kristo kwamba unaniudhi, unawaharibu watu wangu. Sasa hebu tuangalie huyo Sauli au huyo Paulo alikuwaje? Naomba tuangalie kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 13. First Timo 1:13. Timotheo wa kwanza 1:13.
Timotheo wa kwanza 1:13.
Ndiyo.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Ingawa hapo kwanza
Ingawa hapo kwanza,
nalikuwa mtukanaji,
huyo sasa Paulo anaanza kujielezea, ingawa hapo kwanza alikuwa mtukanaji,
mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri,
mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri,
lakini nalipata rehema,
lakini alipata rehema
kwa kuwa nalitenda hivyo
kwa kuwa alitenda hivyo kwa ujinga
kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
na kwa kutokuwa na imani. Kuna wale ambao ni wajinga, uaminifu na ukosefu wa uaminifu kwa wale ambao ni nani? Ni wajinga. Kumbe ujinga wake ni kwa sababu ya kukosa kuwa na imani. Haleluya! Hakuwa na imani, kwa alikuwa anafanya sawa sawa na maagizo ya kidini, sawa sawa na sheria ya kidini. Inawezekana katikati yako, katikati yangu, bado na chembe chembe za dini yangu, bado na mambo ya kwetu, bado na uelewa ule ule. Niko kuwatangazia habari njema mchana huu wa leo ya kwamba pamoja na kuwa ulikuwa mtukanaji, pamoja na ulikuwa mharibifu, lakini iko rehema na neema ya Mungu. Haleluya!
Amina.
Ni dhama za ujinga. Lakini yule muovu ana silaha. Sema silaha.
Silaha.
Ana silaha anazotumia kuwafanya wanadamu waanze kufarakana wenyewe kwa wenyewe, wamwache Yesu Kristo. Na silaha ya kwanza ni kukosa uaminifu. Sema kukosa uaminifu.
Kukosa uaminifu.
Silaha ya pili inaitwa hila. Silaha ya kwanza ni kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Na silaha ya pili, hila. Watu wengi hawaaminiki na hawajiaminishi. Haleluya. Hawaaminiki na hawajiaminishi kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa dunia hii. Lakini hila, sema hila, ni kuwa na njia mbili. Sema kuwa na njia mbili.
Kuwa na njia mbili.
Ehe. Mtu mwenye hila saizi anasema sawa, Baadaye anasema si sawa. Amen.
Amina.
Mtu mwenye hila saizi anasema nini? Sawa. Akitaitiwa sana anasema si sawa, anaanza kutoa siri zote. Watu wengi wanatembea kwenye hila, watu wengi wanatembea kwenye uharibifu. Lakini sio hiyo tu, pia silaha zingine za yule muovu ni pamoja na, sema pamoja na,
Pamoja na
andika shutuma. Shutuma. Watu wanashutumiana. Kumbe ukiona mahali ambako kuna shutuma, shutuma, huyu anamwambia huyu, huyu anamwambia huyu, huyu yaani kila mtu anatoa tatizo la mwenzie, panaleta uharibifu. Hiyo ni silaha ya nani? Ya yule muovu. Silaha nyingine ni masengenyo. Watu wanasengenyana. Amen. Na ndivyo kanisa lilivyoingiliwa la leo. Mtu anamshutumu mchungaji wake, mchungaji anamshutumu mshirika. Si mshawahi kuona hivyo vitu? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na kwenye ndoa vile mtu anamshutumu mke wake na mke anamshutumu nani? Mambo tafulani. Mambo nini?
Tafrani.
Tafulani. Yaani mnajizibia wenyewe. Huyu akikanyaga mbele unamzibia asiende, na wewe ukitaka kwenda mbele una Haleluya!
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Shutuma pia. Huyu anamshutumu huyu. Jamani. Tusafishe haya mambo, tusafishe. Haya ni mapepo ambayo yamemwagwa kwa waamini ndani ya kanisa. Wamemwagwa kwenye familia ili kuweza kuziharibu familia. Kusengenyana. Amina.
Amen.
Kitu kingine, uzushi. Uzushi. Amen. Uzushi. Uzushi manake unazidisha. Yaani mzushi akiona, ukimwambia hebu ona hizi ngapi, pale pale atasema ngapi? Atasema ngapi? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Mbili.
Akienda kwa mtu mwingine anasema, ha, niliona mchungaji kafanya hivi. Wanaanza kushindana. Alifanya hivi. Anasema hapana, alifanya mbili tu. Ah, we. Alifanya hivi. Uzushi. Makanisa yanaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya uzushi. Lakini maana nyingine, watu wanashindwa kuliamini neno la nani?
La Mungu.
Wanashindwa kuamini neno la nani?
La Mungu.
Watu hawaamini maandiko. Watu hawaamini pumzi ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawaamini. Neno likipita kushoto, yeye anapita kulia. Neno likienda juu, anaenda chini. Si maandiko tu. Sikiliza, Biblia imeandikwa na watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Watu 40. Sema 40.
Watu 40.
Watu 40. Mtu mmoja alikuwa kule Kia, mwingine alikuwa labda Mahenge, mwingine alikuwa Mara. Amen. Mwingine alikuwa Arusha, si Moshi. Ikaonekana wamezungumza lugha moja. Lugha moja yenye kuleta tafsiri za umoja.
Moja.
Ndipo ikaandikwa Biblia. Biblia haikushushwa. Na ndio maana haiitwi kitabu kitukufu, inaitwa kitabu kitakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wanadamu walio 40 wakaunganishwa mawazo yanayofanana kwa namna moja, walinia mamoja kutoka sehemu tofauti tofauti.
Amina.
Manake Mungu alitaka kuuthibitishia ulimwengu kwamba yupo. Kwa hiyo watu wanatafakari maneno ya Mungu kwa ubaya, kwa upotofu. Amen.
Amina.
Muovu kuliharibu kanisa la nani? La Mungu. Nimesema namba moja ni nini? Kukosa uaminifu. Lakini namba mbili, hila. Nikasema silaha zingine, shutuma, kushutumiana. Nyingine nikasema masengenyo ndani ya nini?
Ndani ya kanisa.
Yapo nini? Ndani ya nini? Kuna wakati fulani kijana wangu alienda kwenye ibada moja. Yaani kule kuomba tukajua huyu jamaa anataka kuvunja mikataba yetu hapo. Sasa wewe mbona unaomba sana? Inakuhusu nini? Hakuna uhuru. Haleluya.
Amen.
Hakuna nini? Uhuru. Muamini. Muamini anachokifanya amekuja kufanya kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kuto kutafakari, yani kutafakari neno la Mungu kimakosa. Watu wengi wanaliongea neno la Mungu kinini?
Makosa.
Makosa.
Wanaongea neno la Mungu kinini? Kimakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna nguvu inatakiwa ije ili kuangamiza hila za mshtaki. Sema nguvu
Nguvu
inatakiwa ije ili kuangamiza nguvu za mshtaki.
inatakiwa ije ili kuangamiza nguvu za mshitaki.
Kwa sababu masengenyo, shutuma, uzushi, kutafakari neno la Mungu kwa upotofu, hila, kutokuwa na uaminifu ni silaha za yule mwovu kuliangamiza kanisa la leo. Ni silaha za yule mwovu kuliangamiza kanisa la nini?
La leo.
La leo. Inahitajika nguvu. Sema nguvu.
Nguvu.
Naomba mtu mmoja nisomee kitabu kile cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 10.
Ufunuo
Ufunuo 12
mstari
mstari wa 10. Ufunuo 12 na ule mstari wa 10.
Ufunuo
Ufunuo 12 na ule mstari wa 10.
12 na ule mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia sauti
Akasikia sauti
kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
kuu mbinguni ikisema, Kuna mshtaki anayeleta kusengenya, anayeleta uzushi, anayeleta shutuma ndani ya kanisa la Mungu la leo. Maandiko yanasema kumekuwa shwari kuu. Kanisa linapokuwa na nguvu ya kumhubiri Kristo na watu wakapokea, wakaacha kuzushiana, wakaacha masengenyo, wakaacha kuto kulitafakari neno kwa upotofu, nguvu ya Mungu itaanza kuonekana. Haleluya! Kwa sababu mtakuwa mnanena mamoja, hamtakuwa mnanena katika hila, hamtakuwa mnanena katika mabaya, hamtakuwa mnanena katika kuzulia huyu kumzuru huyu na huyu kumzuru mtu mwingine.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kanisa litapokea hatua nyingine. Tunahitaji nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Tunahitaji nini?
Nguvu ya Mungu ndani ya
Nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Sasa kuna madaraja tofauti tofauti. Sema madaraja.
madaraja.
Kama unaandika sema kuna madaraja. Madaraja tofauti tofauti. Na ukishamaliza andika na kila daraja lina bendera. Sema bendera. Na kila daraja lina nini?
Lina bendera.
Bendera.
Lina bendera. Tutaona kwenye hila, majivuno, masengenyo, uzushi, kutokulitafakari, yani kulitafakari neno kwa upotofu. Kuna bendera. Kumbe kuna nini?
Kuna bendera.
Nani anajua bendera? Bendera. Unajua eh?
Ni kiwakilishi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia unajua hii ni bendera ya Tanzania, hii ni bendera ya kulingana wamepita kwenye nini. Bendera zina rangi tofauti kulingana na watu wamepita kwenye nini, tukio gani. Bendera nyingine inaashiria ile nchi ilimwaga damu. Bendera nyingine inaashiria ile nchi ilitoka kwenye utumwa kwa amani. Bendera nyingine inaashiria kwamba nchi, yani inaelezea uhalisia wa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vile katika zile viashiria vya yule mwovu kuna bendera zake. Sema bendera.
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 Rudia tena, sema bendera.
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 Bendera hizo, ya kwanza inaitwa majivuno. Sema majivuno.
Majivuno.
Manini?
Majivuno.
Majivuno. Yaani yule mwovu amemwaga majivuno kwa watu wa Mungu, amemwaga majivuno kwa watumishi wa Mungu, amemwaga majivuno katika kanisa la nani? La Mungu, ili kuweza kuliharibu. Hiyo ni bendera. Haleluya.
Amen.
Ni bendera ya kujihesabia haki, ni bendera ya kujiinua. Watu wengi wanajiinua. Watu wengi wanafanya nini? Wanajiinua. Ndugu yangu, nyenyekea. Sema hivi, nyenyekea.
Nyenyekea.
Ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu aweze kukukweza, lazima ushuke chini. Maandiko yanasema ajikwezaye atafanya nini? Atashusha, atazuliwa. Haleluya.
Amen.
Na ajishushaye atafanya nini? Atakuzwa. Lakini bendera nyingine ni kujihesabia haki. Watu wa Mungu walio wengi wanajihesabia haki. Uwe na muda wa kujitathmini, hichi ninachokitenda ni sahihi kwa mtu mwingine? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo inawezekana kanisani, inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana kwenye mipango yako. Angalia namna unavyojihesabia haki. Je, watu wengine wanapata amani juu ya hilo? Watu wanafarijika na wewe? Wewe ni kioo cha watu kujiangalia wapi wanaelekea. Kujihesabia haki ni bendera. Sema ni bendera.
Ni bendera.
Rudia tena, sema ni bendera.
Ni bendera. Ni bendera
Kujitafutia heshima. Kuna watu wanajitafutia heshima. Kumbuka kwamba naongelea bendera za yule mwovu. Bendera za nani? Halo,
Mwovu.
za muovu.
halo,
Amina.
Amen.
halo!
Amen.
Bendera za yule mwovu. Kujitafutia nini? Heshima. Kuna watu wanatafuta heshima, sio kumheshimisha Kristo Yesu. Watu wanatafuta nini?
Heshima.
Heshima. Vitu hivi vikiondolewa, Roho Mtakatifu lilikuwa anaongelea uungu na sifa zake za uungu, zikija kwako, zikija kwangu, atatenda kazi ipasavyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kujihesabia heshima ni bendera ya yule mwovu. Ni nini? Ni bendera za nani?
Za mwovu.
Za yule mwovu. Lakini sio hiyo tu, bendera nyingine ni ubinafsi. Sema ubinafsi.
Ubinafsi.
Rudia tena, sema ubinafsi.
Ubinafsi.
Rudia tena, sema ubinafsi.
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 Mbinafsi ni mtu gani? Ni mtu anayependa kujilimbikizia. Amen. Anayejifanya nini? Ukisoma kwa kitabu kile cha Mathayo 12 kuanzia mstari wa 16 mpaka 21 kule utaona mtu mmoja. Ni mtu ambaye anaona vile alivyo navyo ni vya kwake, Mungu hahusiki. Haleluya.
Amen.
Vile ulivyo navyo unaona ni vya kwako, Mungu hahusiki. Ni wale watu wanasema kesho nitatoka Dar es Salaam nitaingia Mombasa, nikitoka Mombasa nitaingia pale Katavi, nikitoka pale Nitaingia hivi, kesho ni ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Usiwe mbinafsi, mshirikishe Mungu katika kesho yako. Lakini hii leo ni ya kwako, kesho ni ya nani? Ya Mungu. Ubinafsi, kujihesabia haki, kutaka upewe heshima. Lakini kitu kingine ni hukumu zisizo na haki. Kitu kingine ni hukumu zisizo na nini? Hukumu zisizo na nini? Hukumu zisizo na haki. Angalia sana utoapo hukumu. Angalia sana unapotenga mambo yako. Angalia sana unapotoa maamuzi yako. Unahukumu nini juu ya jambo ambalo unapitia? Haleluya! Na njia nyepesi ya kujua hichi ambacho ninawahubiria leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anza kujichunguza. Mabadiliko yanaanza na mtu Mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, lakini yanaanza na wewe mwenyewe. Jitathmini, mimi nikoje? Haleluya!
Amen.
Mimi nikoje? Mimi nikoje? Kwa nini naambiwa hivi? Kwa nini nimesikia hicho? Nikoje? Je, nina hukumu katika haki au na hukumu zisizo na haki? Kwa hiyo bendera nyingine ni hukumu zisizo na nini?
Na haki.
Na haki. Angalia. Haleluya.
Amen.
Kwenye maisha yangu naendelea kujifunza sana. Nikiwa nakosea, kwa mfano maisha ambayo nimeanza tena mapya na mke wangu, najaribu kujitathmini, je, namhukumu pasipo haki? Na kwa nini namhukumu? Haleluya. Je, nanena aliyo na haki au kinyume cha haki? Amen. Mtu mwingine ukigombana naye anaanza kusema jambo la mwaka jana, mbona nilikukamata na wewe na kimada? Si tulishamaliza?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tulishamaliza, shaka ya nini tena? Hukumu zisizo na haki.
Amen.
Mbona yule mnasalimiana salimiana sana, inawezekana ni jamaa yako yule. Una uhakika na unachoongea?
Amen. Amen.
Una uhakika? Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hukumu zisizo na haki ni bendera ya yule muovu, ni kitu kinacholeta mafarakano kwenye nini? Si kama nasema na watu.
Amen.
Haleluya. Ni kitu kinacholeta mafarakano kwenye familia, ni kitu kinacholeta mafarakano kwenye nyumba ya Bwana. Na watu wengi na Wakristo wengi hatutendi sawa sawa kwa sababu tuna misimamo. Sema misimamo.
Msimamo.
Misimamo isiyokuwa na ulinganifu na Bwana. Hii ni tatizo. Hili ni nini?
Tatizo.
Ni tatizo. Tunabeba bendera.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Kitu kingine, wivu. Sema wivu.
Wivu.
Rudia tena, sema wivu.
Wivu.
Tena mara ya tatu, wivu. Ni bendera ya nani?
Wivu.
Ya muovu.
Shetani.
Haleluya.
Amen.
Yaani haijengi, sema haijengi.
Haijengi.
Madhara yake ni kubomoa, madhara yake ni kutengana, madhara yake ni kuharibu. Wivu. Hiyo ni bendera. Hiyo ni nini?
Bendera.
Ni bendera. Kwa hiyo kiongozi wa haya yote niliyokuambia ni yule mshtaki wa ndugu zetu. Sema mshtaki wa ndugu zetu.
Mshtaki wa ndugu zetu.
Rudia tena, sema mshtaki wa ndugu zetu.
Mshtaki wa ndugu zetu.
Mwambie rafiki yangu, wapi ulipokwama.
Wapi ulipokwama?
Je, katika haya unalo mojawapo?
Katika haya unalo mojawapo?
Hebu Tembea, toka kwenye kiti mfate. Inawezekana unamjua, hebu mfate, mwambie mwenzangu, nyanyuka, nyanyuka kwenye kiti, mfate mtu mwambie. Wewe mfate. Haleluya!
Amen.
Muulize, mkazie macho. Mkazie macho. Ehe. Kama una mume wako mumo, mfate, mwambie mwenzangu, umeyasikia hayo? Haleluya! Kama umemwacha nyumbani mume wako au jamaa yako, kamuulize. Nenda na notes zako, mwambie Bwana, kuna bendera za shetani Bwana. Mwenzangu, tuangalie tunakuelekea wapi.
Kwenye wivu hapo.
Haleluya!
Amen.
Mwambie hizi ni zama za wazi. Ni zama za nini? Za uwazi. Kukosa kumwambia. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usije ukabomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe.
Amen. Na swali
Ehe.
hapa kwenye wivu hapa, hii ni bendera ambayo sio nzuri, lakini mimi naweza nikawa na wivu, labda na wivu na Ana yuko bidii sana kwenye swala la Mungu, nina wivu naye, nataka nifanye bidii na mimi nifike huku alipo.
Eh. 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 Eh.
Hiyo inakuwaje?
Kwa sababu naongelea kiwakilishi cha muovu ni wivu mbaya.
Ni wivu mbaya.
Kuna wivu, hata Mungu ana wivu. Wivu wa Mungu ni kwamba usiabudu miungu mingine, sio wivu mbaya. Lakini kuna wivu mwingine wa wewe kukosana na huyo, wa wewe kukosana na yule. Ehe.
Kwa hiyo huu sio wivu mbaya.
Huo sio wivu, unahitaji kitu kutoka kwa huyu.
Na wivu labda, kwa nini mume wangu anaongea na simu muda wote? Kwa nini mume wangu anachati muda wote?
Matokeo yake yatakuwa nini ukishajua?
Amen.
Ehe. Hebu sema matokeo yake yatakuwa nini ukishajua? Labda tusaidie huko, matokeo yake yatakuwa nini akishajua? Maana yake ni bendera ya uovu.
Amen.
Umejiingiza mwenyewe mashakani. Mwambie hivi, hivi unavyofanya haunifichi mimi. Amen.
Amen.
Haunifichi mimi.
Mimi.
Mwambie ukweli kwamba unavyofanya haunifichi mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini ukifuatilia sana, maana yake huyo mtu ni mjinga, anahitaji kuelimishwa. Ni sawa sana wale watu walikuwa namna ambavyo Paulo alikuwa anapigana na watu wanayemwabudu Kristo, wanayemwabudu Mungu kwa sababu ya shirikisho la kidini, kwa sababu ya kishirikisho la mambo ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu akasema unaniudhi. Unafanyaje?
Unaniudhi.
Unaniudhi, kwa sababu ukiamua sasa unaanza kufuatilia simu yangu, ndipo mapigano yanapoanza ndani mwetu. Unapoamua kufuatilia nafanya nini, ndipo magomvi yanapoanza. Je, ni sahihi kuishi kwenye magomvi?
Sio sahihi.
Ni bendera hiyo. Haleluya.
Amen.
Ni bendera ya yule muovu. Hebu mpungie jirani yako mkono, mwambie yanakuingia, utafunguka leo, utafunguka leo.
Yanakuingia. Utafunguka leo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara mwenzie, lakini anahisi kwamba mwenzie anamuibia.
Amen. Amen.
Usipate shida, cheza tu na mahesabu yenu vizuri tu, utafikia sehemu atanasa tu. Haleluya. Atafanyaje?
Atanasa.
Atanasa, kwa sababu njia ya muongo ni nini? Ni fupi.
Amen.
Haujaelewa bado, uliza swali. Naona hujaelewa, uliza swali. Haleluya. Hayo ndio mapepo ambayo yamemwagwa kwa waamini. Amina. Na yana bendera zake: majivuno, ubinafsi, kutaka heshima, kutaka nini?
Heshima.
Kwa sababu ukitaka heshima, si utaenda kwa mtu mwingine kutoa story, Israeli iko 1 2 3. Maana yake unamshusha Israeli ili uonekane mwaminifu. Si kama anasema na watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomchongea mwenzio, sio kwamba wewe unakuwa uko salama. Unapomchongea mwenzio, na wewe utachongewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna namna ya kuzimisha kuto kumchongea mtu. Red handed, mfate mwambie kweli ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama haelewi. Kuna mtu anajiuliza moyoni mwake, anafikia linaelewaga lile bishi kama nini? Nakwambia Mungu anajipigania mwenyewe. Mungu hapiganiwi na mtu yoyote. Ukiona mtu anatamani kumwaga damu mwenyewe, ni hukumu juu yake mwenyewe. Lakini Mungu akikufanya ukamwage damu, ni yeye atachukua dhamana yako.
Amen.
Atachukua nini? Dhamana yako. Ndio maana Yesu anasemaje? Ukipigana kwa jina langu, na mimi nitakuwa katikati yako. Jipeleke mwenyewe. Nenda kachokoza watu kwa sababu na Yesu. Watakulalua, watakufinya finya, watakuponda ponda. Hey. Utarudi unasikitika, unachekelea tu, hivi kwani nilienda na nguvu za Mungu, mbona nimechakazwa hivi? Haleluya.
Amen.
Amen.
Anajipigania mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Nimesema kabisa kiongozi wa mambo yote hayo ni yule mshtaki wa ndugu. Ni mshtaki wa ndugu zetu. Ndugu ni nani? Ndugu ni nani? Haleluya.
Amen.
Wewe na mimi sisi sote ni ndugu. Haleluya. Sisi ni nani?
Ni ndugu.
Tunaye mshtaki. Tunaye nani? Sasa watu wana mapanga, sema mapanga.
Mapanga.
Hey. Wana mapanga, sema mapanga.
Wana mapanga.
Mapanga.
Panga la mtu wa Mungu ni neno la Mungu. Lakini mapanga yaliyo nayo hawa watu, hawa waovu, huyo mshtaki wa ndugu zetu ni vitisho. Panga lake ni nini?
Vitisho.
Watu hawajasikia. Panga lake ni nini? Vitisho. Wewe angalia kwanza, utulii. Unaweza kutengeneza hoja yako, yaani unamwekea kitisho. Tusikize hawatishani bwana, watu wanaambiana ukweli. Asia, umesikia? Usimtishe mwenzio, mwambie kweli. Haleluya!
Amen.
Usimtishe, mwambie nini?
Kweli.
Ukweli, hata kama haelewi. Ukitoka
Yaani kwa mfano nikimwambia acha kufanya hayo matendo, Mungu atakuadhibu. Hapo nakuwa nimemtisha.
Vitisho. Hey, si Mungu atakuadhibu. Kuna watu wanahubiri, wewe kahaba, wewe malaya, wewe acha umalaya wako utakufa, wewe mchawi, acha uchawi wako. Ni nini hivyo? Hatuko kutishiana. Sio kama unaelewa.
Ndiyo.
Nahitaji watu wafunguke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa neno kumwagilia Mungu.
Yaani mpeleke kwenye protocol. Mwambie kwamba hii moja jumlisha moja itakuletea hii. Ashindane. Unajua hata uko mtaani unataka kubishana na mtu, bishana naye kwa kutumia maandiko. Uwe na pumzi ya Mungu. Ukibishana naye wewe kama wewe atakuchana chana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukibishana wewe kama wewe atafanya nini?
Atakuchana chana.
Mimi tulienda kwetu, tulikaa kwa kikao cha msiba, nikauliza, jamani, hivyo hii 40 ya kukusanya mpaka watu waanze kuchanga michango waje tena kukusanyika tena hapa wale, ni wapi wameandika kwenye maandiko? Yaani muendege nyumbani ya tena mrudi tena kwa huyo mfiwa. Wapi wameandika? Kuna watu walikuja juu, maana kulikuwa kuna watemi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kulikuwa kuna watemi hapo msibani, si mchezo. Wenye dini zao, wenye mamlaka yao. Sasa niliwaambia kabisa mimi sirudi tena na wala sichangi tena. Ni kweli huyu dada tumezaliwa tumbo moja na mimi. Amen. Lakini nimemaliza msiba. Wewe unaweza kusimama mbele ya hadharani kutetea wokovu wako. Mimi nilisimama mbele ya watu hapa wachache, wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi nikishanyanyua begi yangu hapa nimemaliza. Sirudi tena kwa sababu hizo. Sifanyi tena hayo. Sifanyi tena hadharani. Sikusimama kwenye hila, sikumsengenya mtu. Mwenye masengenya anajifanya yeye ni mtu wa dini sasa. Mambo yao mimi nakataa. Kuwa muwazi. Kuwa nini?
Kuwa muwazi.
Muwazi kwenye position ya Mungu. Kama unamhitaji Kristo, simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nini? Zungumza ukweli.
Usizungumze, usikae madhabahuni kuzungumzia watu. Zungumza ukweli wa nani? Wa Mungu, wa Kristo. Anatakaje? Waambie ukweli haiba yako ya ndani kwamba jamani, no, siwezi, nimemaliza. Vinginevyo yule mshtaki wa ndugu atakuwa dhidi yako. Kama haukuwa bendera, utakuwa sehemu ya vile viwakilishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema bendera ni majivuno, kujihesabia haki, ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujihesabia hukumu, yani wewe una hukumu zisizokuwa na haki, wivu, bendera hizo yule mshtaki anazitumia. Na hayo nayozungumza ni mapepo halisi. Sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema mikuki yao ni nini? Hao sijataja. Nimetaja panga tu. Mikuki yao hila, inaitwa hila. Mikuki yao ni nini?
Ila.
Hila. Si kama naenda sahihi na hawa watu. Mnanielewa kweli?
Amen.
Eti unaelewa? Naelewa eh? Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kubadilika. Tamani kufanyaje?
Kubadilika.
Tamani kufanyaje?
Kubadilika.
Nimesema mikuki yao ni nini?
Ila.
Ni hila, lakini yule jamaa ana na mishale. Sema mishale.
Mishale.
Nani anajua mishale inakaa kwenye nini? Mishale. Nani anajua mshale? Unakaa kwenye upinde. Kitu fulani kiko hivi, kina kamba hapa. Mshale unaweka hapa. Unavuta. Nikiamua kumpiga yule pale sasa pembeni na mcheki. Chubui. Haleluya.
Amen.
Wana mishale yao. Sema mishale.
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 Wana mishale yao. Haleluya.
Amen.
Mshale wa kwanza wanatumia mashtaka. Sema mashtaka. Mashtaka ni nini? Mashtaka ni nini? Mashtaka ndio.
Mashtaka kwa mimi ninavyofahamu ni kama malalamiko.
Ndio. Madai. Malalamiko, madai. Hiyo ndio mishale yao hiyo. Anakuja na madai na anataja dai lake. Haleluya. Kuna vitu fulani Roho Mtakatifu alikuwa ananipitisha pitisha, nikaona sina sababu ya kuwa na dai lolote na shtaka lolote dhidi ya mke wangu mpendwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama kuna jambo ananikera, tunamalizana moja kwa moja. Mama hapa, hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukitoa mashtaka maanake unatoa madai, unajitafutia haki, unataka kufanya hukumu zisizo na haki juu ya mtu. Nimekupa kitu changu hakijaenda vizuri, nikuite tuongee kwa utaratibu. Lakini kiamisha maneno haya ni nini? Haya ni nini?
Mashtaka.
Mashtaka. Hiyo ndo mishale. Sema mishale.
Mishale,
Mishale.
Lakini mshale mwingine ni umbea. Sema umbea.
umbea,
Umbea.
Jamani, naongelea kanisa la leo limevurugwa. Roho Mtakatifu atakaaje? Jamani, sio mnanielewa? Hii mada nirudie tena Jumapili nyingine au mtakuwa mmeelewa zaidi.
irudie.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimesema mshale mwingine ni nini?
Umbea.
Ni umbea.
Ndio.
Hey, hebu tujipigie makofi. Umbea. Kwa nini nasema tujipigie makofi? Tunao mbea ni mtu yule kweli anachokiongea ni kweli nimetenda, lakini hajatumwa na mtu yoyote. Yaani korokocho korokocho, mikorokocho ya nini? Tunapoteza nguvu ya Mungu.
Amen.
Nimemuona Nimemuona. Tena saizi ndo waamini wengi wana tabia hizi. Nimeona mchungaji amepewa fungu la 10 tu, yuko kwenye kasino na vimada. Ni kweli umemuona. Ni nini? Ni kweli umemuona, lakini ushindane na yule, unashindana na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaliharibu kanisa la nani? La Mungu. Unayemwambia hana msuli wa kusikia unachokisema. Hujampoteza. Mtu sasa hivi nilikuwa natoa fungu langu la 10 sitoi tena. Kumbe ni uchafu wa mtu huyu. Jamani, hayapo hayo?
Yapo.
Hayapo.
Yapo.
Mwangalie jirani yako. Mwambie we, acha umbea.
Acha
Acha umbea.
Mwambie acha umbea.
Acha umbea.
Acha umbea.
Na katoto mkaambie hako.
Ino.
Haleluya.
Amen.
Ino naye atakwambia acha umbea, wewe acha umbea.
Ndugu zangu, hiyo ni mishale.
Amen.
Ni nini?
Mishale.
Masengenyo na yenyewe ni mishale. Masengenyo ni nini? Inasimama kule, inasimama na huko. Haleluya. Lakini mishale mingine unaona nafanyaje?
Kusoma vidole.
Kunyosheana vidole.
Kunyosheana vidole. Huo ni nini?
Mshale.
Ni mshale, ndugu zangu. Nimesema ni nini? Ni mshale. Tukitoka hapa kuna kundi la maskauti. Sema maskauti.
Maskauti.
Mchungaji la mambo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna makundi ya maskauti. Hivi nani anajua skauti? Skauti. Hebu unajuaje skauti? Hebu niambie. Maskauti.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Skauti kwa mimi ninavyofahamu ni askari wale wa daraja la kwanza, wadogo wadogo, wale watoto wale ndio scout, wanatangulia badala ya askari wale wakubwa.
Ndio. Watoto wanaanzia watoto ndio. Sasa kwenye haya. Wenyewe utafikiria kama viranja fulani, lakini wamebeba tabia fulani, watu wanawakataa kulingana na matendo yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maskauti wa kwanza ni kukataliwa. Sema kukataliwa.
Kukataliwa
Kukataliwa.
Watu wana roho za kukataliwa. Haleluya.
Amen.
Roho za nini?
Kataliwa.
Ni skauti huyo, au anajikataa mwenyewe, au anajikataa mwenyewe.
wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Lakini skauti wa pili ni uchungu. Sema uchungu.
Uchungu.
Uchungu. Skauti mwingine ni nani?
Uchungu.
Uchungu. Pale anapoona kwamba tayari wivu umempeleka, umejaa uchungu. Matokeo kile ukimwambia tu analia tu. Ogopa sana watu wanaolia lia ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchungu. Uchungu hauwezi ukatufanya tumhifadhi Roho Mtakatifu. Uchungu ni mapepo ya namna ya skauti. Yakimwingia mtu yanaweza kaamua kuua. Mtu mwenye uchungu anaweza kufanya chochote jamani. Au mjai kuona mtu mwenye uchungu?
Shaona. Shaona.
Lakini mapepo mengine au maskauti wengine wanaitwa kutokuwa na uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Wewe andika hivyo hivyo tu, mwisho wa safari utaelewa. Kukosa nini?
Uvumilivu.
Uvumilivu. Uchungu umeharibu familia nyingi sana za watu duniani. Uchungu umefanyaje?
Familia nyingi zote.
Umesambaratisha watu. Uchungu ukiingia ndani ya kanisa, ni kanisa linalodumaa. Mchungaji, sifanye mchezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema na watu kweli wanaoelewa.
Amen.
Uchungu ni scout huyo, lakini kukosa uvumilivu ni scout mwingine. Uchungu mwingine, yani scout mwingine au pepo la aina nyingine la scout ni kuto kusamehe. Kuto kufanyaje?
Kusamehe.
Mwingine ako we, mimi mpaka kesho ifike. Hivi vikirahisi rahisi tu. Unataka nini? Tunataka nini? Utaki kumsamehe mwenzio, unataka nini?
Nataka kumuua. Nataka kumuua.
Nataka kisasi.
Ujue huyo ni scout huyo unayo. Leo tunaenda kuwatoa wote hao kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo tunaenda kuwang'oa wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na hivi ninavyohubiri ninaona wengi wana uchungu. Yaani hapa nilipo Mungu ananipa neno la maarifa mpaka kifua changu kimebana. Haleluya.
Amina.
Watu wengi. Haleluya.
Amen.
Mchungaji kasema hata mimi ninao, nimejitetea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hakusema hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini skauti mwingine ni tamaa. Ndio maana nasema ni vizuri kuwa na daftari. Yaani hivi vitu very crucial, unaweza kama usivipate tena. Labda wa mtandaoni atarudia kule ndako kuhubiri mtandaoni atafuatilia. Amen.
Amen.
Lakini ukiacha vimekupita,
Kupita.
vimekupita. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivyo vitu vinazoofisha hata viungo. Unasikia mara sijui kikorokocho mguu unafanya hivi, mara sijui mkono unafanya hivi. Tunabeba mauchungu. Hatuna uvumilivu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hawa maskauti wanashambulia hadi viungo vya wanadamu. Hawa maskauti wanashambulia hata uchumi wa wanadamu. Hawa maskauti ni very active. Wako kwa spidi kubwa sana kwenye maisha ya wanadamu. Si jambo la kawaida kwa hawa maskauti. Wakali. Wa nini?
Wakali.
Wakali ndugu zangu, wakali mno. Hawa maskauti si mchezo. Nimesema hili ni kundi la nani? Ni kundi la nani?
Mascout.
Maskauti. Kundi la maskauti.
Mascout.
Yaani hivi vitu unaviona ni vidogo vidogo, lakini vina nguvu sana. Vina nguvu sana kutokana na majeshi yaliyotangulia.
Sana.
Vyenye vina empower, vinatia nguvu yale majeshi yaliyotangulia. Si mnayakumbuka yale tulianza naye? Hila, kutokuwa na uaminifu, majivuno, kujihesabia haki, ubinafsi.
Amen.
Sasa yale sasa hawa maskauti wanachochea, wakichochea uchungu wanazidi, wakichochea tamaa inazidi, wakichochea kukosa uvumilivu kunatokea, wakichochea kutokusamehe kunatokea. Yaani ni wakali, ni wa moto wa watu, si watu wa kawaida. Haleluya!
Amen.
Hawa watu wamepoteza nguvu ya Mungu kwenye makanisa. Hawa watu wamepoteza mawasiliano kwenye ndoa. Hawa watu wamepoteza mawasiliano kati ya mfanyabiashara na mfanyabiashara. Hawa watu wamefarakanisha koo na koo. Uchungu umefarakanisha koo ya Kalumayeye na koo ya Kalumanzira. Haleluya!
Amen. Amen.
Sasa hivi tunavyoongea, koo ya Mwigadu, sema Mwigadu na Lugwadu hawaongei tena.
Mwigano.
Wanachochea, ni watu very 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 fantastical.
Ni watu wabaya sana hawa watu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ni watu hatari. Hatari sana. Si watu wa kuwachekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni watu hatari sana. Na wenyewe wakishambulia kwenye mwili wa mwanadamu, hivyo hivyo ni hatari sana. Ni hatari
Sana.
Sana.
sana. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mama nyumbani, ni heri tuishi kama wazee. Alikuwa anafikiria kama wazee ni watu nyolonyolo. Yaani mzee yaani ukiwaona bibi na babu ambao kabisa wanamjua Mungu wameshikamana. Haleluya. Yaani wenyewe wanaishi kwa raha. Akifanya mzee ajua ndo tangu udogo wake iko hivi hivi, achana nalo. Haumii. Ndio lilivyo hivyo, halimuumizi. Lakini vijana ataanza kumaindi, kumbe anazidi kusagika. Si kama nasema na watu.
Amen.
Kuna vitu vingine usiviondoe kwa mtu kutumia nguvu, utaumia.
Amen.
Utaumia. Eza utaumia au utapoteza mawasiliano na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona watu wamenyamaza kimya, ujue eza wamechoka au wanaelewa kupitiliza au ndivyo walivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mfumo mwingine wa pepo unaitwa chuki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chuki. Chuki ni hatari sana. Chuki imeleta mtafaruku kwenye hii dunia. Chuki imeleta nini? Watu hawaelewani. Watu hawafanyi nini? Hawaelewani. Ni tatizo. Ni tatizo. Ni nini?
Tatizo.
Ni tatizo ndugu zangu. Sio kama anasema na mtu mmoja.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chuki. Yani hatari. Wivu ni hatari. Uchungu ni hatari. Kutokusamehe ni hatari. Tunashindwa kumbeba Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema leo kuna kamanda ataongoza maombi hapa, punda wa Yesu. Amen.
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 Na hakika tutatoka salama.
Amen.
Lakini Mungu akiniweka hai nikiwa pamoja nanyi wiki inayokuja, nataka kufundisha kanuni za uaminifu. Si nimesema kukosa uaminifu ni mapepo? Ni hila.
Amen.
Sasa kuna kanuni za uaminifu. Haleluya.
Amen.
Kuna kanuni za nini?
Za uaminifu.
Kuna taasisi nitawaletea ambao yenyewe itakujengea uaminifu. Itakujengea nini? Uaminifu. Chuki, kutokusamehe kumeharibu sana watu. Uchungu umeharibu sana watu. Ni vitu ambavyo vimefanya nguvu ya kanisa iharibike. Unakuta watu wanatembea wawili. Wanatembea nini?
Wawili.
Wawili. Ukafikiria wana amani. Wasipopata neema hii ya kuelewa mambo haya, hakuna amani. Amen.
Amen.
Hakuna nini?
Amen.
Amani. Na ndio maana mikono inatekwa, miguu inatekwa, akili zinaibiwa, mambo kadha wa kadha yanatokea kwa sababu ya uchungu. Sema uchungu.
Uchungu.
Narudia tena, kwa sababu ya nini?
Ya uchungu.
Za uchungu.
Kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe. Amenifanyia nini? Mimi. Mchungaji ananifanyia hivi mimi. Mimi. Yaani tabu yote nafunga na kuomba kwa ajili yake, ananifanyia mimi. We nani? We ni nani? We ni nani? Usifanyiwe.
Eti. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ananifanyia mimi hivi. Anakubeba. Alafu tena kumbe anajibeba. Sema anakubeba tena anajibeba.
Anakubeba
Kubeba tena najibeba.
Eh. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kuna vitu vya kutengeneza ili tuweze kuishi katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna mambo nguvu ya Mungu haiwezi ikaja hivyo hivyo. Kuna vitu lazima upitie pitie. Unachukua daftari lako unaangalia hivi kwenye uchungu hapa namna gani? Nenda nyumbani, assignment. Haleluya. Usisikilize akaingilia huku akaingilia huku au amekuchoma kidogo kwa hujachomeka bado. Haleluya. Hiyo CD ifuatilie, jiangalie. Hivyo mimi najihesabia haki. Mimi na hukumu zangu kweli ziko sahihi. Anza kujitafakari, mwambie Roho Mtakatifu ashughulikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Roho wa Kristo adili na hivyo vitu. Ni vitu vinakufanya upandi, umekuwa wa kushuka. Umekuwa kufanyaje? Wa kushuka. Kwa nini uendelee kushuka? Kwa nini uendelee kupoteza uwepo wa Mungu? Kwa nini usisimame imara? Kwa sababu neema ipo. Neema ipo.
Amina.
Nasema neema
Ipo.
Ipo.
ipo. Neema kawaida yake huwa inatoka ndevuni, inakuja kwenye pindo, alafu inaenda kwenye vazi. Inatoka kichwani inakuja kwenye kidevu, inashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali ambako hapana uaminifu, angalia kiongozi wa mahali pale yukoje. Kiongozi wa mahali pale yukoje?
Yuko
Ukiona nyumba haina uaminifu, angalia mama wa nyumba hii yukoje. Haleluya.
Amen.
Maana si mama anasema, anamwambia Mungu, Yeremia anasema kwenye Yeremia kama sio 32 sio ngapi, panasema mtatanga tenga mpaka lini? Mwanamke atakuwa mlinzi wa nani? Mwanamke atakuwa mlinzi wa nani?
Kwa mume wake. Kwa mume wake.
Sasa ukiona kuna mpasuko pasuko, angalia kazi ya mama inawezekana si
Si nzuri.
beba uchungu, beba hila, beba majivuno, amebeba vitu kadha wa kadha, haviwezi vikaleta utukufu wa Mungu. Haviwezi vikaleta utukufu wa nani?
kwa Mungu.
Angalia kanisa lililokuwa lina waaminifu, muangalie mchungaji mwaminifu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mchungaji ni mwaminifu kiasi gani? Pati ya mchungaji ikoje? Yaani baada ya kuona kwamba tunamalizia na umeme umerudi. Hata kama ndio hivyo, tumepiga. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu, sema kwa sababu.
Kwa sababu.
Sema kwa sababu.
Eh.
Kwa sababu.
Eh.
Namkabidhi mama mchungaji Veronica aendelee na maombi. Kwa sababu Roho wa Mungu tayari yuko na naendelea kama dakika 2-3. Angalia! Unganisha umeme ili tuende na kuabudu na nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, jitathmini. Je, wewe unasamehe uchungu, chuki? Unajihesabia haki, wewe ni mbinafsi? Angalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukijiangalia haya mambo na tukayafanyia kazi, kuna jambo jipya litachipuka.
Amina.
Jambo jipya litafanyaje?
Itachipuka.
Litachipuka. Haleluya.
Amen.
Tukiondoa haya mauchungu, makuto kusamehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ongezea mstari wa Efeso 4 mstari wa 27. 26 27. Hebu tusomee, shaongezea. Yaani Jaribu kuliweka kanisa ili Mungu atulie, Mungu atende kazi. Mungu afanye nini?
Efeso 4:27.
26, 27. Ehe.
Efeso 4
Ndio.
mstari wa 26 mpaka 27. Muwe na hasira
Muwe na hasira
ila msitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Jua lisichwe
Sikiliza, usikana na mdundo wako hapa siku nzima mbili.
na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jamani, jamani, Baba Kili kanifanya hivi mimi. Vipi huyu mtu anifanya hivi? Mtakuja kujiua wenyewe. Anasema na uchungu usije nini?
Msitende dhambi.
Msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndio. Na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya. Maana yake muwe na muda wa kujitathmini.
Amen.
Hicho mkuki uliokuingia sio mkuki huyo, panga uliopigwa sio panga, mshale wa mashtaka ulioletewa inawezekana sio ya kwako. Anza kuyapangua. Anza kufanyaje?
Kuyapangua.
Kuyapangua.
Kuyapangua. Haleluya.
Amen.
Amina.
Mstari wa 27.
Ehe.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Msimpe huyo muovu nafasi. Maisha yako yote angalia, usimpe muovu nafasi. Kuweka uchungu kwenye moyo wako maana yake ni kumpa muovu nini?
Nafasi.
Nafasi.
Kutokusamehe maana yake kufanya nini?
Kumpa nafasi.
Chuki maana yake kumpa nafasi muovu. Utajitengenezea mshale mwenyewe, utajitengenezea mashtaka mwenyewe. Why so? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini ujijeruhi mwenyewe? Wangapi wameelewa? Wangapi wana hoja? Naruhusu hoja. Hoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitaka kuuliza kwamba hao maskauti tunaowaona hao kwamba ndio mapepo au imechukuliwa nao mikundi imefananishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema scout ya kwanza anaitwa nani?
Kataliwa.
Wa pili? Wa pili?
Uchungu.
Uchungu. Uchungu anabeba scout ya kawaida au ni wewe na mimi? Hilo ni neno tu la skauti. Nyama pepo tunayo wewe na mimi tuyatoe. Sio wale wakivaa nguo sasa, kumbe huu ndio uchungu wenyewe, huu kukataliwa. Msije mkaenda kuwapiga watoto wa watu bure. Haleluya.
Amen.
Amina.
Maana hii inamaanisha hivyo. Ila tabia hizo ni mapepo yanaitwa maskauti. Ni vichochezi. Kutokusamehe ni pepo la skauti, maana skauti ni mtu anayetangulia mbele. Nikisema vichochezi ni kitu ambacho kikipekee cha moto unawaka.
Yesu.
Mtu asiyosamehe ana jambo ambalo linamsumbua.
Yesu. Yesu. Yesu.
Haleluya.
Yesu.
Amen.
Ukitaka haya maneno utaka kuyavalisha suti ya kiskauti sawa, utaka kuyavalisha combat sawa, utaka kuyapa silaha sawa, ukitaka kutoa kila kitu kwao na yenyewe ni sawa.
Yesu. Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoongelea kwa habari ya maskauti, hawa ni maskauti. Uchungu ni skauti, kutokusamehe ni skauti. Amina.
Amen.
Ni vitu ambavyo vimeharibu watu wengi. Haleluya.
Amen.
Kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu ni skauti. Tamaa ni skauti. Kutokusamehe. Kwa hiyo wewe uliouliza hilo swali kwamba ni maskauti wa barabarani, unao na mimi nao nimewabeba. Tuang'oe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwingine? Karibu.
Hapa nilikuwa sijaelewa vizuri. Yaani kujihesabia haki unakuwa unamaanisha nini?
Kujihesabia haki kwamba unachokifanya wewe ni sahihi, anachokifanya rafiki yako hapa jirani si sahihi. Umeelewa? Yaani kujihesabia haki yaani wewe tu ndio uko sahihi, mwingine hayuko sahihi, kimawazo, kiutendaji, kifikra na vitu vinavyofanana na hiyo. Kwamba akifanya Kilian ni mtoto kachanganyikiwa, lakini akifanya Ino ni sawa tu, mbona ni mdogo. Unahesabia haki. Kwenye uovu unahesabia nini? Haki.
Labda unaweza ukasema mimi nina haki ya kukaa hapa kwa sababu nipo ndani ya Kristo. Hiyo je, inakuwa ni mbaya au
Yaani hapo umejihesabia haki kwa Kristo. Kuna mtu aliyokufanya wewe uonekane una haki mbele za Mungu, sio mwenyewe. Nikisema mimi ni bingwa sana kutoa mapepo, yuko mwenye nguvu ndani yangu anaitenda kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema unaweza kusema kesho nitakuwa Mombasa, sio nitakuwa Katavi, nitakuwa wapi. Usijihesabie haki kwa sababu kesho ni kesho ya Bwana.
Amen.
Kesho sio ya mwanadamu. Kamuulize mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa ni kipenzi cha Mungu, alifanya kazi ya Mungu. Lakini kuna wakati Hezekia hakuwa anamshirikisha Mungu kwenye mambo yake. Haleluya. Akaletewa ujumbe. Akaletewa nini? Ujumbe. Alipoletewa ujumbe na nabii Isaya, nini kilitokea? Hezekia alianza kulia. Kumbe kuna mahali alitakiwa muulize Mungu, kwa nini unataka kuniletea adhabu hiyo? Hakuuliza, alianza kulia. Akaanza kutaja maisha yangu yote niliyatoa kwako, si hivi na hivi na hivi na hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini ukifuatilia sana, Hezekia alikuwa akijihesabia haki. Amen. Hezekia alikuwa anafanya nini?
Akijihesabia haki.
Kuna wakati Daudi naye alijihesabia haki. Alichukua mke wa Uria kumuona kwamba yule hafai kitu. Akaletewa ujumbe na nabii kwamba ulichokifanya, kwa mfano maskini ana kamti kake kamoja kamwembe kamezaa mazao mengi, lakini tajiri ana miembe 10, 20 imezaa na kutapakaa. Tajiri anaenda kuchukua mwembe wa yule nani, wa yule maskini. Kweli ni haki? Aliposema hapana, yule nabii akamwambia ni wewe umechukua mke wa Uria. Kwani hujaona wanawake wote hapa Israeli? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayejihesabia haki anajiona yeye ni bora zaidi ya watu wengine. Ndio maana nasema ukitulia kwenye uwepo wako nyumbani, tafakari vipengele hivi. Sikia, hakuna mtu aliyekurupuka. Haleluya. Haya mambo hayakukurupuka, haya mambo yameletwa mbele zako, yana uhalisia, yana ukweli. Na unapohubiri Injili ni habari njema, inakushepu, inanishepu. Inakushepu, inafanya nini? Ni kisu kinachokata mbele na kinakata nyuma. Haleluya. Kuna vitu katika hivi nilivyohubiri na mimi pia natakiwa nifanye matengenezo. Kama wewe hutaki ni wewe tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi karibu mchungaji uongoze maombi. Oh, Baba nakushukuru.
Tusimame kwenye uwepo wa Bwana. Ila kabla hujasimama, andika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 7 Nenda nyumbani kasome, utaona sifa za mwenye hekima. Kuna vitu Mungu amevizungumzia pale ambavyo vinaweza vikaleta madhara, lakini ukikaa kwenye hekima ya kimungu kuna faida. Kwa soma, tafakari, Roho Mtakatifu akuongoze. Kama utakuwa na maswali, niulize maswali kulingana na hiyo kitabu cha Mhubiri. Tusimame mbele za Bwana. Tusimame mbele za Bwana.